Wanakuambia kwamba sometimes football ni mchezo wa hesabu nyingi sana, ambapo ukizielewa vizuri basi utaelewa walichokifanya Simba Sport Club leo mbele ya Al Merrikh. Na uongozi wa Simba ni kukumbusha tu kwamba uliwekeza kiwanjani kwa kusajili wachezaji wenye uzoefu na ubora, lakini pia wakawekeza tena kwenye benchi la ufundi kwa kuajiri wataalam wenye uzoefu na ubora wa kusoma mbinu za mpinzani na kupata majibu yake. Kuna kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa, kuna Suleimani Matola, alafu kuna yule performance analyst kutoka Zimbabwe, namzungumzia Calvin Mahunga. Jopo la watu hawa basi ukiongeza na wataalamu wa viungo ni ishara kuwa Simba ilijiandaa kuwa washindani wa kweli Afrika. Sina maana kwamba hawatafungwa, la hasha. Ivan Barcelona anafungwa, ile ya Pep Guardiola iliwahi kupoteza mechi. How come Simba isiweze kufungwa? Na wao watakuwa ni kina nani hapa duniani? Ninachokimaanisha hapa, uongozi wa Simba umefanya kazi kubwa ya kuijenga timu yao msimu huu. Robo finali waliocheza msimu wa 2018-19 ilikuwa ya flag tu, ila hii watakayocheza kwa msimu huu 70% wameshafika. Wamejiandaa nayo. Haya yanayotokea sasa hivi basi hayatokei kwa bahati mbaya. Kuna hatua uongozi wa Simba walichukua. Hongera sana Simba Sport Club, Mo Dewji, Barbara Gonzalez na wengine wote ambao mnahusika ndani ya Simba. Hebu nikwambie tu kwamba siku hii hapa ya leo kitaalamu basi takwimu za mchezo zilikuwa vipi? Mtazama takwimu za mchezo zilivyokuwa kwamba Simba Sport Club shots wamepiga shots Al Merrikh 15, Simba ni 5, lakini shot on targets Simba wamepiga 3, Al Merrikh wamepiga 3. Possession, ule umiliki wa mpira, Simba ni 59%, huku 41% zikienda kwa mwenyeji wa mchezo Al Merrikh. Lakini pasi Simba wamezipiga passes 402, Al Merrikh ni 272. Pass accuracy Simba ni asilimia hamsini na 81, 74 kwa Al Merrikh. Ukiangalia hapo basi unaona kabisa Simba ni nani, Simba amefanya nini. Mimi nitoe tu kongole nyingi sana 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 kwa Simba Sport Club kwa kitu ambacho wameweza kukifanya. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kwa kweli. Wanahitaji pongezi, hawajabahatisha, hawajafluke, bali wameweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika. Yani hii hapa inatoa hata moyo kwa aliyewekeza pesa zake hapo Simba kwa ajili ya kile ambacho wanachokifanya kinatia moyo kwa kweli. Hata wakija kuteleza kidogo haitauma sana. That's why tunasema kwamba Simba ipo vizuri. Mtwenzetu basi tukatazame kile kitu kikubwa sana alichokifanya Mohamed Dewji katika mara baada ya mchezo huu wa Simba pamoja na Al Merrikh. Nikwambie tu kwamba ameweza tu kuposti zile takwimu za mchezo ambazo zinaonyesha kwamba shots Simba 5, lakini Al Merrikh 15, shot on target 3-3, possession 59-41, passes kwa Simba 402, lakini kwa Al Merrikh 272, pass accuracy ni asilimia 74 kwa Al Merrikh, lakini asilimia 81 kwa Simba Sport Club. Alipoposti hicho kitu basi Mo Dewji ameweza kuandika tu alhamdulillah, tusonge mbele, inshallah, kweli tusonge mbele, congratulations Simba. Ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake, na ndio kitu ambacho amekifanya mara baada ya mchezo. Watu wanakuambia kwamba good job, lakini hawa wengine wanasema kwamba sold game and we will make it to the quarters. Huyu hapa sema boss kasema nani wa kubisha. Huyu hapa sema kwamba wewe ndo mwekezaji sio huyo GSM. Huyu hapa sema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Huyu anasema kwamba muangalie na viwanja jamani, kiwanja kigumu, pasi za chini tulizozizoea haziendi. Huyu hapa sema kwamba Mungu akupe umri mrefu hapa duniani ili tuendelee kupata furaha. Huyu anasema kwamba hizi takwimu haziko sawa, kazi toa wapi Mo. Huyu hapa anasema kwamba toa hela zao usiwazingue. Huyu hapa anasema kwamba ni kwamba hatukuamua kuwafunga, tulijilinda zaidi kwani pointi moja ni bora Kuliko kupoteza. Pasi 400 kudadadeki tena kwao. Huyu mwingine anasema kwamba ila tulikuwa na nafasi ya kushinda. Huyu anasema kwamba hongera. Huyu anasema kwamba Mungu ibariki Simba. Wadau ni wengi kweli wamefunguka kuhusiana na kitu hicho hapo. Kwa mchezo huu uliofanyika wa Simba Sports Club pamoja na Al Merrikh, Al Merrikh alipokuwa mwenyeji, basi mara baada ya mchezo kukamilika, Haji Sunday Manara amefanya nini? Alichokifanya Haji Sunday Manara ni kuposti matokeo and then akaandika "Alhamdulillah, another big result ugenini, haijawahi kutokea game tatu kumaliza na 7 point tena tu ikiwa na clean sheet, da hatoki mtu inshallah." Ameandika Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo huo kukamilika, anakuambia kwamba ni big result, ni for sure. Ukitazama ni big result, ni matokeo makubwa kweli, hayajawahi kutokea ugenini, sio kazi rahisi kuweza kuondoka na alama hata moja. Na michezo mitatu wamekwisha kucheza ni wana alama 7, wamepoteza tu mbili na michezo yote hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa, wana clean sheet. Clean sheet mbili zikiwa za Aishi Salum Manula na moja ikiwa ya Beno Kakolanya iliyochezeka kwa Al Merrikh pamoja na Simba Sport Club. Kwa hivyo basi tunapata kuona kitu kikubwa kama hichi kilipotokea, kimetokea, lazima viongozi wa Simba waweze kujivunia. Nini hasa wanakisema wadau kwa posti hiyo ya Haji Sunday Manara? Huyu hapa anasema kwamba this is Simba, lakini kuna ujumbe mzito kweli umeandikwa na Brother Cute Bet, anasema kwamba nitanukuu, ni ujumbe mrefu kweli, unasema kwamba very technical game kwa Simba, pasi nyingi, possession kubwa, tena away. Sifa zote ziende kwa benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Through tusingekuwa makini na set pieces zinge tukosti leo. Simba sasa ni kubwa na hakuna timu itakayoibeza tena kwa michuano hii, na zile tano hakuna tena. Kocha anajua kuwafanya wapinzani wake wafuate mchezo wake hasa akiwa away, na mnajua watakapokuja kwa Mkapa lazima wapigiwe pira biriani, masambusa na pointi tatu muhimu. Naiona Simba ambayo inafika mbali sana katika hii michuano na kuingia fainali. Who knows tomorrow? First half Simba ilisoma mchezo na second half iliamua kujihisi ipo kwa Mkapa. Naiona ikicheza bila pressure kabisa. Taifa la Tanzania lipo kwenye mikono salama, Simba ikicheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana ikiwa away. Fair result, Simba still unbeaten, 7 point clear at the top of Group A and B. Kwa Mkapa hatoki mtu. Karibuni sana Al Merrikh, Simba nguvu moja. Bana ameandika ujumbe mzuri kweli kweli, ujumbe wenye kufurahisha. Huyu bwana yeye anaitwa Brother Cute Betty. Congratulations, umeandika kwa hisia kubwa sana. Huyu anasema kwamba hao mmebebwa na refa, la sivyo mngekula nyingi. Jamani, wabongo bwana waishiwi cha kusema. Huyo anasema kwamba mimi ni gongoazi lialia, ila naiombea Simba washinde, hawana baya na mtu. Haya bwana, hongera kwako wewe ambaye una ujua ushabiki na ni mzalendo. Na wasikitikia wakija Bongo watapigwa na kitu kizito sana. Huyo anasema kwamba semaji limesema mimi ni nani nibishe. Let's say kwamba nikitia nukta hapo nitakuwa nimekosea. Hapana, wacha nitie nukta hapo. Hebu tuendelee ku stick together na story kama hizi, story kubwa kama hizi kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Na mimi Queen ama Sports Lady ukiniita utakuwa haujakosea. Naitwa Rehema Hamisi, endelea kuifuatilia Dream Online TV.